Yo, what's poppin? Naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one door in town. Tunakutana hapa AS Media kwa ajili ya kupeana zile info zote za entertainment na inakwenda make sense kinoma noma. Sasa weekend hii bwana, kulikuwa kuna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea pale Amel. Of course, sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye entertainment ilikuwa ni siku ya utambulisho wa tarehe rasmi ya kuanza tamasha la Wasafi Festival. Kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Wasafi Festival, lakini ni msanii of course akawa amechukua nafasi yake pia kuzungumza siku ile, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza na vikaenda mbali zaidi ilikuwa ni ishu ya ndoto yake ya kuwa tajiri namba moja duniani. You know what I'm saying? Sasa baada ya hiyo kauli yake, watu wengi wakawa wanakosoa kwamba Diamond amefanya hivi, wengine wakimsifu, wengine wakisema kwamba it's just a ndoto, haiwezi kutokea na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya watu ambao walitoa comment alikuwa ni Mwijaku. Kama tunavyojua ni moja kati ya watu ambao wanachangamsha sana entertainment kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Akaandika kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba ila Mwambino, akaweka neno fulani ambalo si zuri sana, akasema eti ndoto yake kubwa kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapo ulipo hata asilimia 40 ya utajiri wa Vunja Bei haujaufikia, alafu unaitaka namba moja duniani. Jifunze kwa Vunja Bei, miliki nyumba na mali kwa jina lako kama Vunja Bei, ndiyo uwaze huo utajiri, acha huo utoto. Akaweka neno ambalo si sahihi sana kusema hapa. Sasa hiyo ilikuwa ni kauli ya Mwijaku ambayo of course alikuwa anamsema Diamond Platnumz. Baada ya muda mfupi sana Diamond Platnumz akaja akamjibu chini pale kwenye comment Mwijaku. Alichokiandika Diamond ameandika, cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana. Mwamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanya kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapopaamini wewe. Tufanye naye mdahalo wa live na kuonesha nani anamiliki nini na ni nini, ana biashara gani, zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Sasa hiyo ilikuwa ni comment ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Mwijaku pale Instagram. You know what I'm saying? Sasa kilichokuja kufuatia sasa, watu wengi wakawa wanamsema vibaya Mwijaku kwamba Mwijaku bwana anakuropokea mambo, mtu amesema ni ndoto yake, na watu wengi wakaja chini pale wakacomment mambo mengi sana ambayo of course yalikuwa na criticize, lakini wengine wakaona kwamba ameongea kitu cha msingi sana Mwijaku, wakiwa wanamuunga mkono. Kauli iliyokuwa inasubiriwa ilikuwa ni ya Vunja Bei. Vunja Bei leo kupitia kwenye Instagram yake ameposti picha ya Mwijaku akaisindikiza na caption inayosomeka: ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point mheshimu brands za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nimekuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka, ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu Vunja Bei kwenye mambo yako. Hiyo caption ni ya Fred Vunja Bei ambayo ameiandika kwenye ukurasa wake akiwa ameambatanisha na picha ya Mwijaku, na watu wengi sasa hapo chini wameona kama sasa mjadala kama umefungwa hivi, kwa sababu mambo yalikuwa mengi kwamba je, Vunja Bei naye atatilia mkazo, atapigilia msumari kwamba wakae kwenye mdahalo na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini Vunja Bei amelimaliza swala kwa staili hiyo kwamba hakutakuwa na mjadala tena wa mdahalo sijui nini kuhusiana na utajiri wa Diamond Platnumz na Fred Vunja Bei. Naitwa Kenneth Kevin Exclusive. Kauli ambayo imeleta yote haya ni hii ambayo alizungumza Diamond Platnumz pale Amel kwenye shughuli yake ya uzinduzi wa Wasafi Festival 2024.
Lakini mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya. Mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya, na pengine niwaambie tu, sije kusema hii nasemaga kwa watu wangu wa chini. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu, natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mcapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndio ndoto yangu. Na Nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, niko katika shule fulani niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Haiko imekaa pale na garagara sasa hivi inapiga maji, sio inapiga jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kuwa tajiri namba moja duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini. Lakini pia mwaka huu nitatambulisha pia biashara yangu nyingine, itakuwa kubwa kidogo hiyo.